Mimi nataka kuongea hivi. Raila Amolo Odinga saa hii vile tunasema saa hii, mimi nataka kumwambia hivi, nataka kuambia hivi, asione sisi tunakashifa anguke AU. Sisi tumezoea kutoka zile enzi zote tukisema Raila apite, tukisema apite ndio anaanguka, tukisema apite ndio anaanguka, ama anashinda anauza hizo kura. Sasa mimi nataka kusema hivi leo, saa hii tumeona rate yake mahali imefika. Saa hii ako mbele ya huyu wa Djibouti. Maneno ni mbili mimi kwake kumwambia hii kitu, kama unapita usijaribu kufanya hizi mchezo zenye unafanyanga ukiwa hapa Kenya. Ile ni kitu ingine tofauti ni hapa Kenya. Na mimi nataka kuambia wale wa Kenya, nataka kuambia hivi, sisi mtu mmoja tu ndo tunataka tu hapa Kenya, tunataka tu mtu mmoja mwenye anapigia Raila kura. Hao watu wengine, sisi watu wengine sisi ni kuangalia, lakini kitu ni moja, asijaribu kusupport huyu mtu 2027, asijaribu hata kama ataanguka apite AU. Juu mimi sasa naona huyu mtu vile sasa tunaangalia ako na 60 67%. Huyu wa Djibouti ako na kitu kama 30 something hapo percent. Sasa na tumebaki na tuko country ngapi zenye zinafaa zipige na zile zenye hazifai zipige. Kwanza ukiangalia za Waarabu, Waarabu wengi vile tulikuwa tunaangalia Waarabu wengi, most of Arabic wengi wao wametoa nini kwa serikali, wame nini, wametoa mapresident wakijiongoza na jeshi. Country kama hizo tunazitoa kando, tunaziweka kando kwanza, hizo hazitapiga kura. Tumebaki na zile zenye zitapiga kura. Sasa zile za Arabic, most of them ndio wenye walikuwa wanatoa president, wanajiongoza wenyewe na jeshi, hao hawawezi wakapiga kura. Sasa sisi tunataka kuambia, nataka kusema hivi, hii maneno saa hii yenye tumeangalia mahali tumeangalia sasa, tunaangalia hii kiti ya AU na tunaangalia hii Kenya, na isikuwe Raila tena apite AU akuje tena baada aone tu ujinga zenye zinafanyika hapa Afrika, watu mtu anashinda kura na mwingine anaibiwa. Hiyo kitu ndio tunataka kama ataingia. Mimi nasema saa hii kama ataingia, kama atapita bila kuuza hizi vitu vile amezoea, afanye nini? Hakikishe corruption yenye hapa Afrika ni kubwa sana kuliko dunia mzima. Saa hii Kenya kama ndio inaongoza, ifuate na Nigeria. Hizo ndio country zinafaa zipigwe zirudi chini, ndio zijue saa hii inafaa Mkenya akaa akijivunia country yake iko hivi na hivi. Sisi hatutaki uongozi wa kusema ati sasa vile ako atakuja atapita huko, ati atakuja sasa ati tena alalie tena, okay, aone tu Kenya ikiumia. Juzi nikaona mtu akasema, watu wakasema, Wakenya ndio walisema, na yeye mwenyewe alisema ati amekaa akaona ati Kenya mahali inaenda inapelekwa hivi, anataka atoke huko arudi. Sasa mimi nikajiuliza swali moja, huyu mzee nia yake ni nini? Huku sisi tukiangalia ako sawa, na huku anataka tena atoke huko arudi huko, ama anataka hii kiti ya tena, anataka asimame 2027. Hiyo ndio nia yake. Sisi tunamwambia akipita huko arudi hapa, watu washerekee, juu wanamuombea apite, si ati wanamuombea anguke. Sasa ile sisi tunasema anguke, tunataka apite. Juu tumezoea kumpatia moyo wa kupita na anaanguka, ama anauka, anarusha anauza kura. Na akianguka apita akienda Bondo. Tena kitu ingine, kama ataanguka ama atapatiana hiyo kitu, apita akienda Bondo. Na 2027 sisi tunajua Raila Amolo Odinga atakuja kusupport Mluya. Hii kitu mnatuambia ati Ruto, hii kitu mnatuambia ati Ruto. My friend, Raila si mjinga. Raila si mjinga. Na kama atakuwa tu mjinga ajaribu tu kusupport Ruto, atakuwa ametumaliza. Sisi juu huyu mtu ataona tu imebaki sasa hii ndio nini yangu ndio nitoke niende. Watu wenye hata kama sasa ataweka sheria kilazima. Ataweka sheria kilazima. Na hizo sheria zitakuwa zinakuza mwananchi. Atazirudisha na zitakuwa worse kuliko za nini. So Raila usijaribu ukipita AU kuja usupport huyu jamaa. Ndio kitu nakwambia. Usijaribu kusupport Mtu anaitwa Ruto. Hiyo ndio kitu nitakwambia. Na AU si mahali pa corruption. AU ni mahali pa kutetea Afrika mzima. Aidha tu wazungu wafanye vile huwa wanafanya na waamue tu mwenye anachukua ni huyu wa Djibouti. Wafanye tu vile wao wanafanya na waseme juu wao ndio wanaongeanga, wao ndio kila kitu. Hiyo ndio kitu naweza ambia tu nani Raila, wewe maneno ni mbili, upite na ukianguka hiyo nini ama si atu ukianguka, ukijaribu tu kufanya ile mchezo yenye unafanyanga sasa hiyo urudi tu, ukiamua tu unaenda Bondo, unarudi nyumbani, uende ukae nyumbani, ama urudi tusumbue hii serikali. Juu mimi najua Raila vizuri. Raila si hata Wajaluo na watu wanasema Wajaluo ati watapigia Raila Ruto kura. Ni wacha nikuambie tu mistake ifanye mistake, huyu mzee amepita na wanasema ameanguka. Na Ruto ndiye amekuwa mstari wa mbele kukambi kusema nani atapita. Na afanye mistake na mzee land hivi. Kitu ya kwanza mzee, mimi najua kitu yenye ataenda kufanya ya kwanza. Ataenda paka Mount Kenya. Na maneno yenye ataambia wa Kikuyu atakuwa amemaliza Ruto. Kitu ya kwanza atawaambia, si mliona kijana wenu alimfukuza. Wakikuyu ati yetu tuliona. Si mliona nataka kuwapatia mtu mzuri kwa nini? Ati yeye. Hiyo atakuwa amemaliza Ruto, atatoka aende Western. So atasema si mliona alifukuza ma CS, akawafukuza Ababu Namwamba, akakuja akafukuza nani? Ati Nakhumicha. Waluya ati yeye. Sasa hao watu si mzuri. Watu wataanza kufuata hiyo mkondo. Ikifika sasa kiinua tu mkono aseme tunataka sasa kiongozi, tunataka kuinua kiongozi mmoja. Na huyu kiongozi labda waseme tu ni Natembeya. My friend, mupende msipende, huyo jamaa atakalia hiyo kitu. Ndio kwa sababu hata ukiona Raila mahali aka anapiga maplani zake. Watu tukisema ati tunapiga siasa, ati sijui sisi tunapiganga siasa tukitaka kuambia mzee alifanya makosa kuingia kwa hii serikali. Lakini juu anataka kwenda kusimama huko na akianguka na arudi na force akijua mtu mwenye alimunini juu mimi siwezi kaamini kama Ruto atapigia huyu jamaa kura. Juu kitu ya kwanza anajua hii yeye ndio mcorrupt kwa hii country na watu wake wote. Juu ukiona juzi wakina Murkomen na nani? Murkomen na huyu mwingine anaitwanga nani huyu nani? Huyu Sudi. Wamefungiwa kwenda nje. Passport zao waliambiwa hawawezi wakakanyaga nje. Sasa hii hao watu waweza kamove waende US. Sasa hii wako tu hapa. Sasa ukiona sasa hii vitu zenye zinafanyika sasa hii ni either huyu mzee abaki huko. Lakini akirudi Ruto akuwa akijua huyu mzee yuko na yeye. Huyu mzee yuko na yeye. Sisi tunapiganga mdomo lakini tunajua tunapiga mdomo, tunataka tumkashifu hivyo ndio akirudi, arudi akijua Kenya tunataka tu Ruto aende tu hii miaka yake ni na atoka aende. Hivyo tu mimi ndio naweza sema. Lakini ukweli Raila mahali yako ni kusema tu, ni kuomba Mungu. Hapa ni kuomba Mungu apite lakini asiuze. Hiyo ndio naweza sema. Lakini tukisema apite, anguke na arudi na ashikane na Ruto, bado watakuwa wametumaliza sisi kama Wakenya. Lakini arudi na Wajaluo waanze kudai ile deni yao ya samaki, na wakuja waseme ulituambia mzee atapita, ambona ameanguka. Hapo ndio waanzie. Sasa kwa amelusi Nyanza na amelusi wapi? Mount Kenya. Na huku ukiangalia Ukambani hawezi akakanyaga juu Kalonzo ako huko, anataka kusimama. Kule Western Natembeya ndio huyo ako pale, Omtatah ndio huyo amesimama. Niambie hao watu kama wote wanataka kusimama, Kalonzo nani atazoa wapi kura? Ukiangalia kama kule Western Omtatah na Natembeya wameamua wanataka kusimama, wamedeclare. Ukikuja Ukambani Kalonzo ndio huyo amesimama pale. Ukienda Mount Kenya ndio huyo ameshakosana na watu wa Mount Kenya. Sasa Raila amepita ameingia kwa hizo machuo, ameanza kuwaambia iko hivi na hivi na hivi. Hakuna mahali nani ataenda. Hakuna mahali Ruto ataenda. Sasa kita aombe tu huyu mzee apite, akae huko. Lakini akifanya tu mistake anguka arudi, huyu mzee atamvuruga.
Hakuna handshake yenye hao watu walitudanganya ati walifanya. So mimi si ati na, mimi ni mtu nasema tu, nasema hivi ni kubahatisha, tunabahatisha na maneno mbili. Huyu mzee ako na opportunity ya kupita, lakini shida ni kuuza. Hiyo ndio kitu tu niko nayo mimi. Aidha apite na auze hiyo kitu, ama raundi hii aamue, wacha nikae niongoze. Hivyo tu. Kuna kitu kingine naweza ongea hapo na nimemalizia hapo.